Ya maisha yako. Una mzigo gani uliokamata ndani ya moyo wako? Una mzigo gani uliokamata ndani ya nafsi yako? Una mzigo gani ambao umekukamata, ambao unaendelea kutesa nafsi yako? Una mzigo gani uliokamata ambao umeendelea kutesa katikati ya familia yako? Una mzigo gani ambao umeendelea kutesa katikati ya uchumi uliokuwa nao? Hata uchumi uliokuwa nao umekuwa ni wa kubabaisha, maisha yako yamekuwa ni ya kubabaisha. Kristo analiona hili, anatangaza tangazo, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Uko mzigo ndani ya maisha yako, uko mzigo. Haleluya. Hizi habari hazikuja bure. Unajua kila mwaka tunakuwa tuna neno la kusimamia. Sasa ndani ya mwaka huu nilikuwa namuuliza mtume, mratibu wa utume na uinjilisti, namwambia mtume, hebu niambie ni neno gani mwaka huu tunatembea nalo? Anasubiri kwanza, bado naendelea kumuuliza Mungu. Mtume, tuna neno gani ambalo tunatembea nalo? Mwisho wa siku anakuja kutoa Mathayo 15, Mathayo 11:28. Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anayaona haya, na anapoyaona haya anaachilia neema kupitia maandiko matakatifu. Bwana asifiwe. Liko tamko ambalo Kristo anataka kurudisha thamani ndani ya maisha yako. Kristo anataka kurudisha thamani ndani ya mwenendo wa Ukristo wako. Thamani haionekani juu yako. Hata unapotembea unaona umepea kabisa. Kwa nini? Huna thamani. Hiyo thamani ambayo Kristo alitamani aione, hiyo thamani ambayo Kristo alitamani aone imekaa ndani ya maisha yako, hiyo thamani ambayo Kristo alitamani aione maisha yako yakiwa yanaendelea kubarikiwa, yakiwa yanaendelea kuwa na neema, yakiwa yanaendelea kuhuishwa, haoni. Anaona mizigo inayokuzunguka, anaona matatizo yanayokuzunguka, anaona mahitaji yanayokuzunguka, anaona hali uliogonjeka katikati ya maisha yako. Anatangaza, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Aya ya 10 na aya ya 11. Tuone mtu mmoja ambaye maisha yake yamewekewa makomeo, maisha yake yamewekewa makatazo, maisha yake yamewekewa kutokusonga mbele. Inawezekana na wewe uko mahali hapa, lakini maisha yako yamekuwa yana ukakasi, maisha yako yamekuwa na shida, maisha yako yamekuwa na hatari ya kutokusonga mbele, maisha yako huoni kuinuliwa, maisha yako huoni kuzidishiwa, maisha yako huoni amani ndani yake. Inawezekana na wewe ni mmoja wapo, na ndio maana Kristo anakuona, anatamani aondoe mzigo ulioko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 38 aya ya 10 na ile aya ya 11. Karibu dada yangu nisomee.
Nikaiagiza amri yangu,
Maandiko yanasema, nikaiagiza amri yangu,
nikaiwekea makomeo na milango
nikaiwekea hiyo amri makomeo na nini na milango,
na milango. Nikasema,
nikasema. Akasemaje?
utafika mpaka hapa,
Utafika mpaka hapa,
lakini hutapita,
lakini hutapita,
na hapa mawimbi yako
na hapa mawimbi yako
yanyetayo yatazuiliwa.
yanyetayo yatazuiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu dada Kilo, rudia tena hayo maandiko. Kwa kweli hayo maandiko mimi nikiyasomaga kuna kitu nakiona ndani yangu, natamani na wewe hicho kitu ukione ndani yako. Hebu rudia maandiko, Ayubu 38 aya ya 10 hadi ile aya ya 11. Hebu rudia tena.
Nikaiagiza amri yangu,
Maandiko yanasema nikaiagiza amri yangu. Maana yake kuna mtu anaweza akasimama akaagiza habari juu ya maisha yako. Kuna mtu anaweza akasimama akaagiza neno juu ya maisha yako. Kuna mtu anaweza akasimama akaagiza habari juu ya uchumi wako. Kuna mtu anaweza akasimama akaagiza neno kwa ajili ya familia yako. Kuna mtu anaweza akasimama akaagiza neno kwa ajili ya watoto uliowazaa. Kuna Huwezi kupiga hatua, huwezi kusonga mbele, huwezi ukafanya jambo likawa limebarikiwa, huwezi ukauza biashara ikaendelea kukupa amani, huwezi ukauza biashara ukaona faida, huwezi kuuza biashara ikasonga mbele. Unapoanza inafika mahali unatamani kusonga mbele, lakini biashara imekamatwa. Kwa nini? Kuna tamko limetamkwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna neno lilisemwa. Hebu endelea kusoma.
Nikaiweka makomeo na milango.
Neno limetamkwa, halafu baada ya kutamka, maandiko yanasema akaweka makomeo na malango. Haleluya! Hata wewe unapoondoka nyumbani mwako unatamani kutoka kwenda mahali, unapotoka kwenda mahali lazima uweke ulinzi nyumbani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoweka ulinzi nyumbani mwako, maana yake kwa kuwa hakuna mtu anayebaki, lazima utafute jinsi gani utaweka komeo, na hilo komeo ukiliweka, lazima utaweka kufuli. Haleluya! Lazima utaweka kufuli. Maana yake asije akapita mwizi, asije akapita mharibu, asije akapita mwenye kuharibu, asije akapita ambaye ataleta madhara ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maandiko yananiambia neno limetamkwa, na lilipotamkwa neno akatafuta malango. Alipotafuta malango akaweka na makomeo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake anakufunga, unafungwa, unafungwa, hakuna kutoka, hakuna kusonga mbele, hakuna kuinuliwa, hakuna kuwa baraka, hakuna kusimama. Unajitahidi, unafurukuta, lakini una komeo limewekwa katikati yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu endelea mtu wa Mungu.
Nikasema, utafika mpaka hapa,
Nikasema utafika mpaka hapa,
lakini hutapita.
lakini hutapita.
Na hapa mawimbi yako
Na hapa Bwana Yesu asifiwe. Hebu pita hilo neno hatua kwa hatua. Anasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita hapa. Sisi tunaenda pamoja? Yaani neno limetamkwa. Lilipotamkwa, jamaa akatafuta malango. Alipotafuta malango akatafuta na makomeo. Akaya kwichi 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 kwichi, akafunga. Alipofunga akasema, sasa sikiliza, wewe unaitwa Peter, lakini Peter sikiliza, utafika mpaka hapa maisha yako, hutasonga mbele. Akatamka neno, akafunga. Unafurukuta, huwezi kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Utafika mpaka hapa lakini hutavuka. Hebu endelea kale kalikobakia pale. Na hapa,
yanyetayo,
na hapa maneno yako yenye tani.
na hapa mawimbi yako
Hapa maneno yako na hapa mawimbi yako yanyetayo yatafika.
yanyetayo yatazuiliwa.
Hapa, yani utafika mpaka hapa. Na hapa mawingu yako yanayomwaga baraka. Hapa mawingu yako yanayoachilia neema. Hapa pale penye baraka zako haziwezi zikashuka zikasonga mbele pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno limewekwa, maisha yako yamekamatwa, unahangaika huku na kule, unatafuta kushoto na kulia, unatumia nguvu nyingi na akili nyingi, lakini kuna adui amekamata maisha yako. Kuna adui ameweka makomeo, kuna adui ametamka maneno, kuna adui ametamka maneno. Utavuka mpaka hapa, lakini hutasonga mbele. Na hapa mawimbi yako yanyetayo hayatazuiliwa, hayatamwaga baraka, hayatamwaga neema, hayatamwaga kusonga mbele, hayatamwaga kuinuliwa. Utabaki kuwa masikini, utabaki kuwa fukara. Ingawa unaishi, utapata chakula kila siku, lakini hutasonga mbele, hutasimama kwa amani. Nataka nikwambie, wako wengi ambao wamesimama katika hali hii. Thamani ya kuishi hawaioni tena, thamani ya kusonga mbele hawaioni tena, maana maisha yao yamekamatwa. Wanajitahidi kusonga mbele, lakini adui amewashikilia, ameweka makomeo juu ya maisha yao.
Kwenye makomeo, kutoka kwenye malango, kutoka kwenye hali ya umaskini, kutoka kwenye hali ya kukandamizwa. Haleluya!